Ya Rabbi, tunakuomba, tumesimama katika aya za waja wako wema wenye kutekeleza amri zako, wenye kuyaepuka makatazo yako, tukasimama katika aya inayoelezea malipo ya Allah uliyoyaandaa kwa ajili ya waja wako wenye sifa hizi. Tunakuomba ya Rabbi, na sisi tujalie tuwe miongoni mwa waja wenye sifa hizi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehma zako, tunataka radhi zako na pepo zako. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia kikao hichi tulikoteleza kote, ya Rabbi tusamehe makosa yetu na utupe taufiki ya Rabbi, tung'oke katika maasi tuliyokosa. Ya Rabbi, tusiendelee na yale madogo madogo katika madhambi. Tunakuomba kwa rehma zako tuwafikishe kutekeleza taa. Ya Rabbi, nchi yetu hii, nchi yetu kama inavyoitwa nchi maskini, ya Rabbi ifanye nchi hii kuwa nchi yenye neema, ifanye nchi hii kuwa nchi yenye kheri, ifanye nchi hii kuwa nchi yenye amani, ifanye nchi hii viongozi wake wasimame kwa ajili ya raia wao. Ya Rabbi, wajalie hurma na upendo, wajalie muono kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Ya Rabbi, anayekusudia ubaya, ya Rabbi, huyo mvue katika uongozi, mwelekeze mwingine aje kusimama katika nafasi hiyo kwa ajili ya maslahi ya sisi wananchi. Ya Rabbi, sisi tuko pamoja nao, tunawaunga mkono pale watakaposimama katika haki na kwa ajili ya kutekeleza maslahi kwa ajili ya sisi wananchi. Ya Rabbi, wasamehe makosa yao. Ya Rabbi, waongoze katika njia unazoziridhia, innaka arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.